Mmoja katika ulama anaeleza kisa maalum cha mwanamke aliyelakibiwa akaambiwa almar'atu allati kanat la tatakallamu illa bilquran. Huyu mwanamke alikuwa hasemi isipokuwa Quran, yani maneno yake ni Quran. Alivyoipa umuhimu Qurani, atakachokizungumza ni Quran. Juzi hapa tulimzungumza Abul Atahiya, ni mmoja katika washairi katika Bani Abbas. Maneno ya hikma mengi yanatoka kwake. Ndio mwenye kusema tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala yabasi. Anasema unataka kufaulu lakini hufuati miiko, qualification za kufaulu huzikamati, vigezo. Unataka kufaulu lakini vigezo unavitupa, masharti unayaondoa. Tarju najata walam tasluk masalikaha, wala hufuati njia za kufaulu. Inna safinata la tajri ala yabasin, inna safinata la tajri ala alyabas. Anasema meli haipiti nchi kavu. Hivyo ndo vigezo na qualification. Meli siku zote inakwenda huko baharini. Sasa ukitaka kwenda pahala lazima ufuate masharti yake. Pepo ina masharti yake, ina vigezo vyake. Kufaulu kuna vigezo vyake. Sasa huyu Abul Atahiya kila alichokuwa kikisema ilikuwa hata maneno ya kawaida ni mashairi, ina vina maneno yake, maneno tu yake. Sasa huyu bibi alikuwa kisha analolisema ni Qur'an. Akamjaribu huyu bwana, akaenda akamwambia assalamu alaikum, akasema salamun qawlan min rabbir rahim. Akamwambia masmuki, akamwambia wadhkur fil kitabi Maryam, kama ismu abiki, inna arsalna nuhan ila qaumih, madha turidin, akamwambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila hal tarkabina naqati wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Yani kila anachomwambia inamjibu kwa aya za Qur'an zinazotoa ujumbe na indication ya jawabu la suala lake. Hal turidina ta'aman inni nadhartu lirrahmani sawma alaki auladun wadhkur fil kitabi Musa wadhkur fil kitabi Ibrahim ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Paka watoto wake akiulizwa majina yao anatoa aya, hao ndo watoto wangu. Una watoto wa kike wa kiume tu, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Yani maneno yake, na yeye alikuwa anafanya makusudi kila swali aone atakwama wapi. Sasa alipotaka kumtuma mtoto wake iftari, akamwambia ib'athu ahadakum biwariqikum, ib'athu ahadakum biwariqikum hadha ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalaqqa. Aya za Qur'an, biwariqikum hadhihi, waambie watoto, yani chukueni hii pesa zenu hizi mkanunue kitu huko marikiti, mlete chakula. Mpaka ilivyokuwa wakati wa usiku, anasema nikamuona baada ya iftari amebadilika, haiko sawa. Nikamuuliza, ya amatallahi ma sha'nuki, una nini? Akanambia wajaa sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu ta'ib. Akafa, mauti yamekuja, akaondoka. Sema lamma matat raaituha fil manam, alipokufa nikamuona usingizini, nikamuota. Faqultu laha ya amata Allahi ma sanaa biki rabbuk, Mola wako amekupokeaje huko? Faqalat innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir. Hizi aya zote zinatoka kutoka kwake, zina ujumbe na majibu ya maswali. Kwa nini imetoa kisa hii? Kwa sababu inaonyesha wazi mtu alivyojitoa ikawa maisha yake ni Qur'an. Challenge hii inarudi kwetu katika mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Sisi tumefanya nini na Qur'an? Waislamu waliosifiwa ndani ya Qur'ani wamefanya nini na Qur'ani yao? Hii Qur'ani inamaanisha nini katika maisha yako wewe, mwanao, wazazi wako na lifestyle yako? Qur'ani iko wapi?
Tujipekue sana katika Qur'ani yetu. Lakini kinachosikitisha na ninachokisikia mimi ambacho kinaniumiza moyo ni mitihani ya dini kwa watoto wetu wa Kiislamu. Kuna kipindi cha kati hapo nyuma nimeona clip moja ya mwalimu Mkristo akilalamika juu ya skuli fulani huko ambayo wengi wao asilimia kubwa ni Waislamu, akilalamika kuwalalamikia wazee wa Kiislamu kwamba hawashughuliki kwa sababu skuli yake watoto wake ni Waislamu, lakini skuli shule inayo somo linaloongoza kwa kufeli ni somo la dini. Mama mwalimu yule anatuhurumia, anahurumia na watoto wetu. Inanikumbusha hii, kuna kipindi nilikisoma kijitabu kidogo kinaitwa Rihlatu Khairin fi Qarati Afriqiya. Bwana mmoja alikuja kutembelea Afrika, akafika nchi fulani na machafuko kweli kweli, vita. Akaomba kwenda kuwatembelea Waislamu katika kijiji fulani, serikali ikamkataza, ikamwambia we ni mgeni na huko ndo chimbuko asala haya machafuko. Akamwambia naomba niende hivyo hivyo, responsibility nabeba mwenyewe. Akamwambia hapana, wewe ni mgeni wetu na ukija hapa sisi ndo responsibility, huwezi kwenda huko. Akamwambia nitakwenda. Akamwambia basi kama unasisitiza. Wakampa lori zima la security, bwana mpelekeni. Wakati anatembelea vile vijiji kuwaona Waislamu, akagonga mlango katika kibanda fulani, akatoka mwanamke wa kizungu missionary. Mimi naambiwa huku kuna fujo, na lipo kweli, kuna zogo, hakuna usalama na kweli, lakini namkuta huyu mwanamke yupo. Akamuuliza, mama, unafanya nini huku katika pahala palipokuwa na hatari, kilichokuleta? Akamwambia nimekuja huku na uhubiri neno la Bwana. Neno la Bwana limenileta huku. Neno la Bwana halikumfanya akaogopa machafuko. Anakunywa maji ya matope kama waliokuwa vijijini kule. Ana struggle kuumwa na mbu kule. Ana struggle kuishi katika ukavu wa maisha kule, alimradi aeneze neno la Bwana. Mnafahamu nikisema hivyo? Yule bwana akaandika katika kile kitabu chake, yajibu ala duati almuslimin an yaqtadu bimra'atin masihiyya gharbiyya. Anasema inawapasa maduati wa Kiislamu waige kutoka kwa mwanamke wa kimagharibi. Mimi nikashtuka, ilikuwa ndo heading, ndo anwani ya ile ukurasa alioandika. Heading yake inasema maduati wa Kiislamu muigeni mwanamke wa kimagharibi. Mimi nikashtuka, tunamuigaje mwanamke wa kimagharibi wakati sisi kudwa yetu ni Mtume Muhammad? Alafu nikasoma alichokuwa nakikusudia hiki. Ni wangapi katika sisi duati wa Kiislamu tunakwenda huko vijijini? Kazi yetu ni kukaa huko mijini tu, na kazi yetu kubwa sio kutangaza dini, ni kutafuta followers katika Facebook kwa kuwaradi watu na kuwatukana wengine, ili upate wafuasi wengi katika Instagram au katika chochote katika mawaqi ya tawasul. Tukana, radi, jifanye unajua sana kuliko wengine. Dini inateketea, Waislamu wanateketea, hata suratul Al-Fatiha ya kusalia watu hawajui. Yajibu ala duat an yaqtadu bihadhihi algharbiyya. Kwa nini? Kwa sababu kaacha kila kitu kwa ajili ya neno la Bwana, na sisi tuache kila kitu kwa ajili ya neno la Allah. Ndugu zangu, tujipimeni. Yule mama mwalimu anatoa kilio kwa wazazi wa Kiislamu namna walivyoiacha na kuitupa dini yao, kwa sababu msaada mkubwa ni wale wazazi nyumbani kwa watoto wao. Sasa fanya wewe analysis kuhusu dini, masomo yake katika mashule, kuanzia huku chini mpaka huko juu. Tara alajab alajaib. Turudi kwa Allah, tujitathmini tena upya, Tuijali dini yetu, tukijali kitabu chetu, tufute makosa yetu, tubadilike Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh.